أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما تنفعنا به يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karibu ndugu mtazamaji na mpenzi Muislamu katika kipindi chako, kipindi cha Jifunze Kusoma Qur'ani, kipindi ambacho kinakujia katika siku na wakati kama huu, kipindi ambacho kinakufundisha mengi yanayohusiana na usomaji wake Qur'ani tukufu. Tukiwa leo biaunillahi wa taufiki, tuko katika kuendeleza kipindi chetu hiki. Tulianza sura yetu Suratul Jini katika wiki zilizotangulia, na leo tutaendelea nayo kuanzia aya ya 8 mpaka aya ya 13. Ni matumaini yangu kwamba tutakuwa pamoja nasi kutoka mwanzo wa kipindi hadi tamati ya kipindi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kwa yote yaliyo ya kheri. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuban wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. Zilikuwa ni aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Jinni aya ya 8 mpaka aya ya 13. Sura hii kama ilivyotangulia ni sura ambayo inatuelezea kuhusu viumbe hawa majini. Sisi Waislamu tunaamini kuwepo kwa hawa majini na tunaamini ni viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaamini kwamba vina amri viliamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtekelezea yeye ibada. Na sisi Waislamu tunaamini kwamba katika majini wako wema na kuna wale wabaya, na katika majini kuna wale wataingia pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale wataenda kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini sisi Waislamu kwamba majini hawa hawamiliki lolote la kumdhuru wala kumnufaisha mwanadamu isipokuwa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa majini tulielezea kwamba kama ilivyothibiti kwa sunani kwamba majini walikuwa wanapanda katika mbingu Wakisikiza ile wahi ama ufunuo unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, habari za mbinguni, alafu wakizichukua, wakipata ile habari moja wanaiongezea chumvi, uongo mara 100 ili wafikishie shayatin al-insi wal-jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura. Wanapatiana wahi mashaitani wa kiwanadamu na mashaitani wa kijini, wanapatiana huo uongo. Na katika habari zote hizi 100 kuna jambo moja tu ambalo liko na ukweli, ambalo waliliiba kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoka mbinguni. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ilipokaribia kuletewa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliweka mbingu na harasa, akaweka walinzi katika mbingu. Walinzi hawa ndio wakawa wanaozuia hawa majini kupanda kwenda kusikiliza habari za mbinguni. Walinzi hawa ni hivi vimondo vya nyota ambazo zimewekwa mbinguni. Hizi nyota kila shetani ama majini wakijaribu kwenda mbinguni kwenda kusikiliza, wanapigwa na hizi nyota. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea hawa majini wakisimulia wenyewe katika habari hizo, wanasema wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba, hakika sisi tulikuwa tunaenda mbinguni zamani, lakini sasa lamasna as-samaa, tumeenda kuigusa mbingu, tukafika huko, fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba, tukapata mbingu imejaza, muliat imejaa kabisa, harasan imejaa walinzi wanalinda habari za kutoka mbinguni, harasan shadidan, tena hawa walinzi shadidan ni wakali sana wa kulinda hiyo mbingu, wa shuhuba, na wako na vimondo vya moto, kila tutakapojaribu wanaturushia, tunashindwa kwenda mbinguni kwenda kusikiliza kama ilivyokuwa desturi yetu na kawaida yetu kwenda kusikiliza. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, sisi ilikuwa desturi yetu tunaenda kukaa pembezoni mwa mbinguni, yani tunakaa huko mbinguni tukisikiza habari zitakazotolewa huko mbinguni. Kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', tunakaa vikao hivyo tunangojea hizo habari kutoka mbinguni tuelezewe ama zizungumze tuzisikie. Lakini saa hii faman yastami' al'ana, saa hii mtu yoyote ambaye ataenda kutaka kusikiza hizo habari kutoka mbinguni, faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada, atapata kuna nyota ama kuna vimondo vya moto rasada vikimvizia na kumsubiri ili kumpiga na kumchoma. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada, na sisi hatujui hivyo vimondo vimewekwa huko ama hawa walinzi wamewekwa huko mbinguni kulinda mbingu, hatujui asharrun urida biman fil ardi, hatujui kuna shari imetakiwa watu wa mbinguni, watu wa ardhini, am arada bihim rashada, ama Mwenyezi Mungu amewatakia hawa watu wa mbinguni wapate uongofu. Tunaona katika mazungumzo haya ya majini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia, maulama katika aya hii wametoa faida kubwa sana. Miongoni mwa faida ambazo wameitoa ama faida walioitoa maulama katika aya hii, wanasema kwamba anna sharra la yunsabu ila Allah, yani alkhair yunsabu ila Allah, khairi inaegemezwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anna alsharra la yunsabu ila Allah, na shari yoyote haipeleki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala direct, ijapokuwa asharru wal khairu minhu Subhanahu wa Ta'ala, ijapokuwa khairi na shari inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini taaduban ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na adabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yunsabu sharri ilayhi, yani shari ainasibishi kwake yeye. Ndio hapa majini wakasema wa anna la nadri asharrun urida, yani shari imetakiwa, hakutaja nani aliyotaka hii shari, asharrun urida biman fil ardi, lakini alipokuwa anataka anazungumza kuhusu rashada na alkhairi akasema am arada bihim rabbuhum rashada, Aliyotaka khairi hapo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio wakamtaja. Lakini ilipokuwa ni shari ilitakiwa watu wa ardhini, hawakumtaja nani aliwatakia hawa watu wa ardhini shari. Ndio akasema asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Na mifano hii iko mingi sana katika Qur'ani, kama alivyotusimulia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kisa cha Ibrahim aliposema alayhi salamu kwamba Ibrahim alipokuwa anajisifia yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wa idha maridtu fahuwa yashfin, yani nitakaposhikwa na ugonjwa mimi yeye ndiye ananiponyesha. Alipokuwa anasema wa idha maridtu fahuwa yashfin, wa idha, yani nikishikwa na ugonjwa yeye ndiye ananiponyesha. Akawa jinasibisha ugonjwa kwamba mimi nikishikwa na ugonjwa, hakusema kwa Mwenyezi Mungu akinipatia ugonjwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna faida katika aya hii, Muislamu anapozungumza ama anaponasibisha shari asinasibishe direct kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyosema hawa majini, wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraiqa qidada. Hakika sisi majini wanaelezea kwamba tulikuwa kabla ya kupata wahi, kabla ya kuisikia hii Qur'ani, kunna minna salihuna, wako miongoni wetu sisi walio wema, wa minna duna dhalika, na kuna wao ambao si wema, yani min al-kufari kwa sababu majini kabla ya kuletewa wahi ya wa Qur'ani walikuwa wema na walikuwa wengine si wema. Kunna taraiqa qidada, yani tulikuwa makundi mbalimbali. Wanasema ulama kama alivyosema Al-Qurtubi katika aya hii kwamba hii ni dalili mojawapo kwamba majini walikuwa wanaamini at-Taurati, ndio maana wakapatikana Waislamu na wakapatikana makafiri kupitia aya hii. Wa anna dhananna an lan nu'jiza Allaha fil ardi wa lan nu'jizahu haraba, sisi tuliyakinisha kwamba hatuwezi kumdhuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ardhini, yani kwamba sisi tutaka tukasikilize na tulete vile tunavyotaka sisi, sivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Wa lan nu'jizahu haraba, hata tutakapotoroka kukimbia hatuwezi kumshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna lamma sami'na alhuda amanna bi, sisi tuliposikia huda yani alqur'ani amanna bi, tuliposikia tu Qur'ani tukaiamini tayari. Kinyume na sisi Waislamu, kinyume na sisi wanadamu, tunaisikia Qur'ani tunaipiga vita, tunaisikia Qur'ani na hatutaki kuifuata, tunaisikia Qur'ani na hatutaki kuiamini. Majini walipoisikia Qur'ani tu mara ya mwanzo, wa anna lamma sami'na alhuda amanna bi fala ya amanna bihi faman yu'min bi rabbih, basi yule mtu ambaye atamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala Mola wake, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, hataogopa kupunguziwa na kupunjwa katika mizani yake, na wala hataogopa rahaka, shida zozote. Kwa hiyo aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala amewacha kutuelezea habari zile majini walikuwa wanazielezea baada ya kusikia sura za Qur'ani, kusikia Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoteremsha kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Zilikuwa ni aya zetu ama aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala za Suratul Jini kuanzia aya ya 8 mpaka aya ya 13. Tukiendelea na ahkamu za tajwidi zinazopatikana katika aya hizi, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anna lamasna samaa. Wa anna, nuni hapa iko na shadda, kwa hiyo inatakana ishikwe, kwa sababu nuni ikiwa na shadda tulisema kwamba takunu al-idgham au takunu al-ghunna akmala ma takunu idha kanat an-nun mushaddada. Wa anna lamasna as-samaa, lamasna as-samaa. Hii sin ya pili kwa sababu iko na shadda, haitakuwa sawa na ile ya mwanzo. Lamasna as-samaa, utaishika lamasna as-samaa, alafu utavuta kwa sababu kuna maddu almuttasil ama maddu alwajib almuttasil. Lamasna as-samaa fawajadnaha, fawajadnaha. Dal iko na sukuni, kwa hiyo utagonga kidogo kwa sababu ni qalqala as-sughra. Fawajadnaha, fawajadnaha, fawajadnaha.
Muliat, muliat, ta kwa sababu ni miongoni mwa hurufu za hams, utapiga kidogo. Muliat, muliat, harasan, hara, hara, ha, kama alivyosema mwalimu wetu Muhammad bin Muhammad al-Jazaria katika ha ikikutana na ra, unatakana ufanye tarqiq, waraqiqanna ara, waraqiqanna alha, utakafana ha imekuja mbele yake ra, usije ukasema hara, harasna, hara, harasna. Inatakana hii ha iwe ni murakaka, usichanganyikie kwa sababu imetajanusu, imeshikana na herufi ambayo ni mufakhama. La, hii ha kwa sababu ni sifa zake alaslia iwe ni murakaka. Hapa itakuwa ni murakaka, utasema hara, harasna, harasna. Kwa sini itakuwa ni murakaka, ha itakuwa ni murakaka, ra peke yake ndio itakuwa ni mufakhama. Harasna samaa, harasna, muliati harasan, muliati harasan, harasan, harasan shadidan wa shuhuba, harasan shadidan wa shuhuba. Shin sababu ni miongoni mwa hurufu za ikhfa na nyuma yake kuna tanwin, kwa hiyo itakuwa ni harasan, harasan shadidan wa shuhuba, shadidan wa shuhuba. Utaweka ikhfa, yani utaweka ghunna kwa sababu imekuja tanwini mbele yake shin, na imekuja tanwini mbele yake kuna wao, itakuwa ni idghamu. Utaweka ghunna kwa sababu ya idghamu. Shadidan wa shuhuba. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' Wa anna kunna, nun iko na shadda, itakuwa ni ghunna kamil. Wa anna kunna naq'udu, naq'udu, qaf miongoni mwa hurufu za qalqala. Wa qalqilanna almuqalqala, kwa hiyo waadhhiranna alqalqala, almuqalqala, hurufu almuqalqala inatakana idhihirishe, kwa hiyo itakuwa unagonga kidogo. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', maqa'ida, kwa sababu qaf tumesema kwamba ikiwa ina fatha hurufu za khussa, dhaght, qidh, hizi hurufu za al-isti'la ikiwa iko na fatha na mbele yake iko na alif inakuwa ni mufakhama hali ya juu sana. Kwa utasema maqa'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada, yajid lahu shihaban rasada. Hapa shihaban rasada, kwa sababu tunaona baada ya tanwini kuna ra, na ra iko na fata na iko na shadda. Tulisema kwamba ra ikiwa iko na fata inakuwa ni mufakhama, nasema shihaban ra, lakini kwa sababu iko na dham, iko na shadda, itakuwa inafanya ile tikrari, inaisha kabisa. Kwa hiyo tunasoma shihaban rasada, shihaban rasada, inakuwa ni mufakhama. Na sadi kama vile ni hurufu za khussa, dhaght, qidh, hurufu za isti'la, itakuwa nayo iko na tafkhim. Kwa unasoma shihaban rasada. Wa anna la nadri, la nadri, nadri, kwa sababu dali miongoni mwa hurufu za qalqala, tunagonga kidogo, nasema la nadri, nadri, ri, kwa sababu ra iko na kasra, na ra ikiwa na kasra inakuwa ni muraqqaqa. La nadri, unavuta nadri asharrun, kwa sababu ni maddu aljais almunfasil. Nadri asharrun, utavuta hapo kwa maddu aljais almunfasil. Asharrun urida biman wa anna la nadri, asharrun urida. Hapa baada ya tanwini imekuja hams, Kwa hiyo inakuwa ni al-izhar, unadhihirisha hiyo hamza. Kwa unasoma asharrun urida, asharrun urida biman fil ard, biman fil ardi am arada bihim, am arada bihim, ara ra ra, kwa sababu iko nafata itakuwa ni mufakhama. Kwa unasoma am arada bihim rabbuhum rashada. Kwa hiyo ra kwa sababu zote ziko nafata, zote zitakuwa ni mufakhama. Wa anna minna as-salihuna, minna as-salihun. Tuelezee kwamba sad si swad, hakuna swad, unasema sa sa. Kwa hiyo wa anna minna as-salihuna wa minna duna dhalik, wa anna minna as-salihuna wa minna duna dhalika kunna taraiqa qidada, taraiqa qidada. Ta ra, unavuta ra kwa sababu ni maddu al-jaid, maddu al-muttasil, taraiqa imeshikana, taraiqa maddu al-muttasil. Qidada. Wa anna dhananna an lan nu'jiza Allah, dhananna an lan nu'jiza Allah fil ard ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به، آمنا به. Hapa katika qiraa ya Hafsi an Asim anasoma sami'na alhuda amanna bi, anavuta haraka mbili kwa hii madu albadal amanna bi. Lakini katika viraa vingine kama vya Warsh na wengineo wanasoma amanna bi, wanafanya hii madu albadali kwamba ni madu kama jaiz munfasil, wanavuta kwa haraka nyingi. Lakini katika kiraa chetu ambacho tunasoma cha Hafsi ana Asim ni kwamba hapa tulipokewa wanavuta tu haraka mbili peke yake. Faman yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Faman yu'min bi rabbih, hapa kuna iqlab ama qalbu nunu sakina miman. Kwa hiyo utasema faman yu'min bi rabbih. Katika hapa maulama ilipokewa kauli mbili ya kusoma hapa kwamba je, katika qalbu utashika mimu, mdomo utashika kabisa ama utaacha furuja nafasi. Faman yu'min bi rabbih ama faman yu'min bi rabbih. Ilikuwa kuna alim mmoja katika Misri ambaye alikuwa ni Imamu al-Qurra, yeye ilipitia wakati akasoma kwa itbaqu shafataini, faman yu'min bi rabbi, alafu baada ya miaka fulani ikamtolea shubha, akaanza kusoma faman yu'min bi rabbihi kwa ikhfa. Kwa hiyo akawa mdomo haushikanishi, anaacha nafasi kidogo. Basi akafundisha wanafunzi, lakini kuenda kufanya bahthi na kutafuta, tulipata kwamba maulama wote wa zamani walikuwa wanasema biitbaqi shafataini, wala haijapokewa katika kutubu al-Qudama kwamba wanafanya kwa kuachilia mdomo kwa faman yu'min bi rabbi, bali wanafanya itbaqu shafataini, faman yu'min bi rabbihi, kwa kushikanisha mdomo kabisa, kwa sababu hii ndio iko na usahali. Ile kuacha ba ni harfu shafataini na mimu ni harfi ambayo inatoka katika shafataini, bil intibaq bi itbaqu shafataini, kwa kushikanisha midomo miwili. Kwa hiyo hapa kwa kauli rajih, wallahu alam, ni kwamba faman yu'min bi rabbihi, kwa kushikanisha mdomo kabisa. Na hivi ndivyo imepokewa na makura wengi ambao ni muhakikina. Kwa hizi zilikuwa ni baadhi ya aya katika Suratul Jinni. Tunawahimiza tena watazamaji wetu watukufu na ndugu zetu Waislamu kwamba namba zetu za simu zinapita katika runinga yako.
Ni jukumu lako ndugu Muislamu na mpenzi mtazamaji kupiga simu ili kuboresha kipindi chetu hiki, ama kupiga simu yako kwa kuchangia mchango wako wote, ama kupiga simu kwa kusoma ili nasi tusikie kiraa chako ama kisomo chako. Kama kuna makosa tuelekezane, na kama iko sawa basi utakuwa umechangia katika kusoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna rasilimali kubwa ambayo tumeachiwa sisi kama kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kusoma, kukitafakari na kukizingatia na kukifata na kukifanyia kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi yetu katika baadhi ya kusoma aya hizi na kuzisherehesha, tunatoa darsi lolote katika ahkamu za tajwidi. Kwa hiyo tukiwa leo tunazungumzia yaati, yani ahkamu alyaati. Tunajua kwamba kuna ya katika Qur'ani, kuna ya aina mbili. Kuna ya zile ambazo zinadhihirika katika Qur'ani, yani ya hizi ni ya zaida, yani ya ambazo zimekuja zaida, labda ni ya almutakallim, ya zaida ambayo haina uhusiano wala si lamu alfi'li, ghaira lamu alfi'li, kwa ni ya ambayo imekuja zaidi ya neno. Ima ya hii iingie kwa tatasulu bil ismi watakunu majrura almahalli, inaweza kuunganisha na jina ikiwe iwe na ni majrur mahalli, yani mahali pake kuwe ni majrur. Kwa mfano nafsi, nafsi unapata hapa imeingia kwa jina, kwa hiyo imekuwa ni majrur. Ama tatasilu bilfi'li wa takunu mansuba almahalli, inaweza kushikana ya hii na kitendo inakuwa ni mansubu. Kwa mfano fatarani, fatarani, fatarani. Kwa hiyo ni hii ya huku mwisho imeingia kwa kitendo na imekuwa ni mansub almahali, kwa sababu imekuwa ni mafuulun bihi mansuba, na ile ya mwanzo ilikuwa ni majrur kwa sababu bil idafa, kwa sababu ni mudhafu ilaihi inakuwa ni majrur. Wakati wengine hii ya ambayo tunaizungumzia inaingia tatasilu bil harfi wa takunu mansuba wa majrura bihasabi amali alharfi, inaingia iya kwa harfu, mara nyingine inakuwa ni mansub au inakuwa ni majrur kulingana na ile amalu alharfi, ile harfi iko na amali gani. Kama harfu ni harfu jarri inakuwa iya ni majrura, na kama harfu ni harfu nasbi inakuwa i harfu ama iya inakuwa ni mansub. Kwa mfano fi nafsi, fi nafsi, yani fi iya inaingia kati ya imekuwa ni majrur kwa sababu ya harfu jarri. Inni, inni, inni inakuwa ni mansuba almahalli, yani mahali pake kumekuwa ni mansuba. Ama li, li iya imekuwa ni majrur kwa sababu lamu amali yake ni jarri, kwa inakuwa ni lamu aljarri, inafanya jarri. Kwa hii ya hii ndio tunataka tuiangalie katika usomaji wa Qur'ani, kwa sababu zinapatikana aina mbili. Kuna zile ya ambazo thabita zinaathirika, yani unaziona katika Qur'ani, zimethibitisha ama zimedhibitiwa katika usomaji wa Qur'ani. Kama hapa hudaya, hudaya unaziona ya iko inadhihirika, na kuna ya zingine hazijaandikwa lakini tunaamini kwamba zinapatikana. Yani hazijaandikwa kwa sababu gani? Tunakadiria katika usomaji wetu, yani unaweza kupata imeandikwa aya lakini ile ya haijaandikwa, lakini iko tajiribi, tajiri, tajiri. Kwa hiyo tajiri mbele yake kuna ya, lakini ile ya wakati mwingine inaondolewa. Kwa hiyo hizi ndizo baadhi ya ahkamu tunataka tuzianze leo kuzizungumzia, kwamba kuna baadhi ya ya hazionekani na kuna baadhi ya ya zinaonekana na zinadhihirika. Sasa aya tunaanza na somo letu la leo, zile ya ambazo zinadhihirika, ya ul-idafa, yani zinadhihirika katika msahafu, yani zimethibitishwa ama zimedhibitiwa katika msahafu. Tukifungua msahafu tunaziona hizi ya. Hizi ya zimegawanyika katika waqad inhasara al-kalamu fi hadhihi liyaati ila qismaini. Kwa hiyo imegawanyika katika vigawanyiko viwili. Cha mwanzo Ma ittafaka alulama alayhi wa huwa darbani, yani kuna zile ambazo maulama wameafikiana na kuna zile ambazo maulama hawajawafikiana. Kwa hiyo zile ambazo maulama wameafikiana kwamba maulama wote alqurra kuna ya ambazo wameafikiana katika usomaji wa Qur'ani, kuna zile zingine ambazo hawajaafikiana, hizo ni mahali alkhilaf. Pia tutakuja tuzielezee moja baada ya nyingine, nani kasoma vipi na kwa sababu gani kasoma vipi. Kwa hiyo tukiangalia zile ambazo maulama wameafikiana kwazo ziko darbani, pia ziko katika aina mbili. Kuna ile aina ya mwanzo ambayo matafaka alayhi ala iskanihi, kuna ya ambazo wameafikiana maulama kwamba utakapoisoma uisome kwa sukuni, yani utakapoisoma uisome kwamba iko na sukuni, kwa hiyo haitodhihirika, unavuta tu. Nazo hizi waqaa fi 566 yaan fi al-Qur'an al-Karim, yani imekuja katika Qur'ani sehemu 566. Ya hizi zinadhihirika na hukumu yake, yani tunaziweka sukuni, na maulama wameafikiana zote kwamba ziko na sukuni. Kwa hiyo hakuna fataha wala hakuna dhamma wala hakuna kasra, zote hizi wameafikiana kwamba zinakuwa ni sakin. Kwa hizo ya hii kwa mfano inni ja'ilun fil ardi, inni ja'ilun, hapa maulama wote wamefikiana kwamba hii ya inakuwa ni sakin. Kwa hakuna alimu hata mmoja ambaye amesema kwa kufanya inni ja'ilun, inni ja'ilun, hakuna, bali wote wamesoma inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa sababu ya muda tupate mapumziko madogo, alafu tutarudi tuendelee na kipindi chetu. Wabillahi tawfiq.
Ya shabab, azawaju raha walaisa karaha, kuoa ni raha wala sio karaha. Ayuha shabab, mwenye kutaka raha basi aingie kwenye ndoa, na asiyetaka raha atoke ndani ya ndoa. Ad-dunya mataa wa khairu matai dunya azawjatu saliha idha nadharta ilaiha sarratka wa idha amartaha ata'atka. Yani dunia ni raha, lakini raha ya dunia ni kupata mwanamke mzuri. Pata vitu vyote, lakini uwe na mwanamke mwema. Ya shabab, maneno mazuri kama haya yatakiwa umwambie mke wako, sio umwambie hawara. Maneno kama yapi? Wewe ni halwa, na wewe ni tende, na wewe ni pipi, na wewe ni peremende, na kupenda wote kwa ujumla, wala sikupendi kipande. Wallahi wewe mwana nakupenda, njoo huku huko usende.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.
Tahara ni kuondoa hukumu ya hadath na kuondoa najisi. Muislamu, kila tendo unalotaka kutenda hakikisha kwamba una nia maalum ya kutenda ili uweze kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kupatwa na hadath ni ile hali ya kutengukwa na udhu, kwamba kufanya witri ni jambo lililotakiwa kisheria. Mbwa akikabwiza kabwiza akawa anakunywa kunywa katika chombo, ameingiza ulimi wake anafyonza, basi hicho chombo kinanajisika.
Ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa ala man istanna bisunnatihi waqtafa atharahu ila yaumiddin. Amma ba'd, karibu ndugu mtazamaji katika awamu yetu ya pili katika kipindi chako, kipindi cha Jifunze Kusoma Qur'ani, kipindi ambacho kinakujia katika siku na wakati kama huu, kipindi ambacho kinakufundisha mengi yanayohusiana na usomaji wa Qur'ani tukufu. Ilikuwa katika awamu yetu ya mwanzo tunazungumzia ahkamu za ya al-idafa, ya ambayo inakuja zaida, ya hii ambayo si ile ya inaingia katika fil fi'li, lamu al-fi'li, la ni lamu, ni ya ambayo inakuja mwisho kwa idafa, inaingia tukasema kwa al-ismu fatakunu majruran, yani inaingia kwa jina, mwisho wa jina, kwa mfano nafsi, alafu inakuwa ni majrura, na inaingia katika fi'lin fayakunu fatakunu mansuba, inaingia katika kitendo inakuwa ni mansub. Wa tattasilu bilharfi fatakunu mansuban au majruran hasba amali alharfi, inaingia katika harfu inakuwa ni mansub au inakuwa ni majrur kulingana na kazi ya harfu. Kwa mfano tukasema inni, fi, li, zote hizi ni ya ambazo zimeingia katika harfu, lakini inni haiwezi kuwa ni majrur kwa sababu inna ni harfu nasbi. Kwa hiyo inakuwa iya hapa kazi yake ni ama amali yake ama hukumu yake ni nasbu, na li inakuwa lam kwa sababu ni harfu jari, inakuwa iya ni majrur, iko na jarri. Kwa hiyo tukaelezea hukumu ya mwanzo kwamba hizi ya zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna ya ambazo zinadhihirika tunaziona, na kuna zile ya ambazo hatuzioni, lakini hudhifa, yani imeondolewa, lakini kwa baadhi ya maulama wanaithibitisha na kuna wengine wanaiondoa vile vile hawaithibitishi. Na kuna umuhimu gani wa kuzifahamu hizi? Kwa sababu katika kusoma ima unaweza kuwa unasimama, utasimama vipi, na kama unapita unatakana upite vipi. Je, maulama walizielezea vipi? Je, wameafikiana zote kwamba zote zitakuwa ziko na sukun ama ziko vipi? Ndio somo letu la leo hii. Tukaanza kwamba hizi ya ambazo ni thabit, ambazo ni aslia, si asli alkalima bali ni zaida, ni idafa. Je, ziko aina ngapi? Tukasema zimegawanyika aina mbili. Kuna zile ambazo maulama wameafikiana kabisa, hakuna khilafu ndani yake, na kuna zingine ambazo wametofautiana maulama wetu na qura wetu. Kwa hiyo tukaanza na zile ambazo itafaqa alulama alaiha. Tukasema ya mwanzo ni itafaqa alulama ala iskanihi, kuifanya hii ya iko na sukuni, wa waqa'a, na imetokea hiyo katika Qur'ani katika sehemu 566. Hizi ni sehemu wameafikiana maulama kwamba yakunu au takunu liya sakinan, inakuwa ya ni yenye sukuni. Na sehemu hizi ni nyingi sana katika Qur'ani. Tukatoa tu mfano ambao tumepiga leo ni mfano wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa. Inni. Kwa hiyo inni ni hapa ya imekuja na nyuma yake ni inna, ama inni. Kwa hiyo imekuja nyuma yake nun iko na kasra, kwa hiyo ya ikawa nayo ni sakin, inni. Kwa hiyo inakuwa ni ya sakin. Sehemu nyingine wa inni faddaltukum, wa anni, si wa inni, wa anni faddaltukum ala alalamin, wa anni faddaltukum. Kwa hapa pia ya inakuwa ni sakin. Na hapa maulama wote wameafikiana kwamba itasomwa kwa sukuni. Hakuna hata alim mmoja aliyesoma kwa fatha akasema inni ja'ilun wala wa anni faddaltukum. Hakuna alim hata mmoja aliyesoma hivyo, ijapokuwa na tofauti ya iliyopo katika viraa vingine, lakini katika sehemu hizi, sehemu 566 zote maulama wameafikiana kwamba hizi zinakuwa ni zenye sukuni.
Pengine mtu atajiuliza mbona hasijatoa mifano ya hizo sehemu 566, kwa sababu ni sehemu nyingi. Tunapiga mfano na inakuwa mfano huo unachukua hukumu ya hizo zingine zilizobakia. Kaida ya kuzidhibiti hizi itakuja mwisho, ili baada yake mtu atakaposoma Qur'ani aangalie, je, atasoma kwa sukuni ama atasoma kwa taharruk ama ni fatha. Sehemu ya pili ama qismu ama kigawanyiko cha pili ni kile ambacho matafaqa ala fathihi, maulama wameafikiana kwamba inasomwa hii sehemu kwa fatha. Sehemu hii wayakunu limujib, inakuwa kwa sababu, si kwamba inakuwa tu maftuh hivi hivi ama inasomwa kwa fatha kwa kupendelea tu, la, inasomwa kwa fatha kwa sababu, na sababu ima yakuna ba'daha sakin, sababu inaweza kuwa baada ya herufi inakuja mbele yake ni sakin. Kwa mfano sakini hiyo kama lamu at-ta'rifi au shibh lamu ta'rifi. Kwa mfano baada ya ya imekuja mbele yake al at-ta'rifi, wa al at-ta'rifi najua nyuma yake kuna hamza ile lamu iko na sukuni. Kwa hiyo sukuni ya lamu na sukuni ya ya zimekutana, na tunajua kwamba Waarabu kila sehemu wakizikuta sukuni mbili, ikiwezekana kuondoa sukuni moja iwekwe haraka, hapo ndio wanafanya, ndio wanapata katika i'rabu wanakuambia li makhafata iltiqai sakinataini, ama yani kuogopea ama kuechelea zisije zikakutana sakna mbili katika sehemu moja. Ma hiya kalkalimati alwahida, yani katika majina ambayo ama maneno ambayo inaweza kuwa ni kama neno moja. Kwa hiyo kuechelea hii iltiqau sakinataini, kuondoa isije zikakutana katika sukuni mbili katika sehemu moja, ambalo ni uhaibu wa uzungumzaji katika lugha ya Kiarabu utakapoweka sukuni mbili katika sehemu moja. Kwa hiyo firaran min iltiqai sakinataini, watu wakaweka fatha. Kwa hiyo wawaqaa fi 11 kalima, imekuja katika sehemu 11. Sehemu hizi fi 18 mawdi'an, imekuja katika sehemu 18. Minha, katika baadhi ya sehemu hizo, baadhi ya sehemu ambazo inasomwa kwa fatha ijma'an ama ittifaqan baina alqura, kwa maulama wote wameafikiana kuzisoma sehemu hizi kwa fatha. Sehemu hizi ni kwa mfano minha ni'mati allati an'amtu alaykum ya bani Israila udhkuru ni'mati allati, udhkuru ni'mati allati. Kwa hiyo maulama wote wameafikiana iya hapa inakuwa ni mansuban, kwa hiyo inakuwa ni maftuhan. Utasoma kwa ni'mati allati kwa nasbu, yani kwa fatha, ni'mati allati an'amtu alaykum. Na sehemu nyingine hasbi Allah, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah, hasbia, hapa ya imekuja kwa fatha. Sehemu nyingine ni bia, bia, yani bia, unaona imeandikwa ba ya ya bia. Kwa hiyo hizi ni sehemu, ni baadhi ya sehemu zile ambazo maulama wameafikiana kwamba wanapoisoma wataisoma kwa fatha. Hizi ni sehemu mbili ambazo sehemu ya mwanzo tulikuwa tunaangalia sehemu ambazo maulama wameafikiana kuisoma kwa sukuni, wanavuta tu inakuwa ya ni harfu jarri, yani harfu ni almaddi. Lakini hapa ya inakuwa sasa ni miongoni mwa harfu, inakuwa inasimamia sehemu yake, lakini inachukua hukumu ya fatha. Ile kule inachukua hukumu ya sukuni, hapa imechukua hukumu ya alfatha. Katika sehemu hii tena kuna baadhi ya mifano ambayo si yote iko na imekuja kama mbele yake kuna sukuni, ima ya al at-ta'rif ama imekuja mbele yake asukuni shibhu li al at-ta'rif. Tunapata au yakuna qablaha sakin alif, yani kabla hiyo ya ikija pia sukun ambayo ni alif, yani alif sakin, mbele yake kuna ya, iya itakuwa ni maftuha. Kwa mfano hudaya, faman tabi'a hudaya, hudaya. Kwa hiyo uweze kusema hudaya, yani hudai, Kama unasimama hudai, na kama unapita utasema hudaya kwa fatha ya ya. Sehemu nyingine ni ilayya, ilayya, ilayya wa alayya, kwa sababu tunajua alayya hapa kuna ya mbili, moja ni mushaddada ya kabla yake ni sakin, kwa hiyo utasema alayya. Kwa hiyo hii ya pili imekuwa ni maftuh kwa sababu gani? Kwa sababu nyuma yake kuna alif asakin, kwa hiyo ikija mbele yake inakuwa ni fatih maftuh. Na sehemu nyingine ilayya, ilayya hivyo hivyo, ila inakuwa ni alif, ikija mbele yake ya, ile ya inageuka kuwa ni fatha maftuha, kwa inakuwa anasema ilayya. Sehemu nyingine ambazo tuko hapa tena, wakaa fi siti kalimati, hii imekuja katika vigawanyiko sita ama sehemu sita katika Qur'ani. Kwa hiyo ndugu Muislamu, hizi ni baadhi ya sehemu ambazo inapatikana ya ittifaqan, yani maulama wameafikiana zile sehemu 566 kwamba zote hizi sehemu inasomwa ya kwa sukuni, yani unasoma ya kama ya inakuwa ni harfi maddi, unavuta tu inni fi. Kwa hiyo hii inakuwa ni ya sakin. Na sehemu ya pili ambayo tumeangazia ni ya ikiwa iko na sukun, ya itageuzwa kuwekwa fatha. Hadha ijma'an, maulama wote wameafikiana kwamba iya inawekwa inakuwa na fatha. Kwa mfano hapa tukapiga mfano alayya au ilayya ama hasbi Allah ama ni'mati allati, ni'mati allati. Kwa hizo ni sehemu ambazo zimekuja kwa fatha. Sehemu nyingine ambayo tumesema kwamba ili tugawanyize hizi ambazo zimekuja kwa fatha, sababu tumezitaja ni sababu mbili. Sababu ya mwanzo ije mbele yake sukun, na sababu ya pili ije kabla yake alif sakin. Kwa hiyo katika sehemu hizi mbili ikija labda baada ya iya al-idafa inakuja mbele yake harfu nyingine ambayo iko na sukuni. Hapa tumesema kwamba ikija mbele yake sukuni ya al at-ta'rif, kwa hiyo hapa tutaweka iya, tutaweka fatha ili makhafatan au firaran min iltiqai sakinatain, kuachelea sije sukuni mbili zikakutana katika sehemu moja ambao mahia kalkalimati alwahida, yani nakuwa ni kama neno moja tunaleka sukunu mbili. Hii ni aibu katika uzungumzaji. Sehemu ya pili ama sababu ya pili inayofanya sisi paka tunafanya ya inakuwa na fatha badala ya sukuni ambayo ndio asli yake, tunapata ni katika hizi sehemu ambazo inakuja kabla ile ya inakuja alif as-sakin. Kwa hiyo ikija alif sakin inakuwa ile ya nao inakuwa ni maftuh. Hizi ikhtilafu tutaziona katika tutakapozungumzia sehemu zile ambazo maulama hawajaelewana, maulama wametofautiana. Tutaelezea pia tofauti iliyoko baina ya hizi sehemu mbili, baina ya zile ambazo inadhihirishwa fatha na sehemu ambazo inadhihirishwa sukuni, na sehemu zile ambazo wametofautiana maulama. Kwa sababu gani wametofautiana? Tunaona kwamba ilimekuwa tofauti ya maulama mpaka wanahwi. Watu wasifikirie kwamba ikhtilafu inapatikana tu katika vitabu vya fiqh na madheheb, lakini inapatikana hata katika nahwu ama lugha. Unapata kuna watu wanatamka iya kwa fatha, wengine wanatamka kwa asukun. Hizi tofauti ndizo zimekuja katika riwayati alqiraa. Kwa hiyo maulama wakatupokea hizo ikhtilafu, wakatuwekea katika usomaji wa Qur'an. Ndugu Muislamu, tukiwa katika kuelezana kuhusu usomaji huu wa Qur'ani kwa tajwidi ama kwa ahkamu, inatakana msomaji wa Qur'ani ajaribu kufungua macho yake wakati anasoma Qur'ani, kwa sababu mara nyingi maulama wametuondolea hizi tatizo ama ili tatizo la kuchunga kawaidu sana. Wametuwekea katika hizi kawaid, wametuwekea katika usomaji wa Qur'ani. Kwa msomaji atakaposoma Qur'ani akiona imewekwa fatha ajaribu aisome fatha, Na ikiwekwa sukuni kama hakuna fatha wala hakuna lolote, anajua hapa ni sukuni, kwa ataenda kwa sukuni. Kufikia hapa hatuna la ziada isipokuwa tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki kuwa ni haki na tuwezeshe kuifuata, na atuonyeshe batil kuwa ni batil na tuwezeshe kuepuka. Rabbana arina alhaqa haqqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuajalie paka wiki ijayo wakati na siku kama hii, ili tupate uzima na uhai, tuje tukamilishe somo letu hili. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.